Oya, mbona mmekaa kizembezembe sana? Hebu tuharibu akili, maana nimekuja na mchongo mpya hapa. Stam. Sasa sikilizeni. Leo nimekuja na mchongo mpya. Na sitapenda turudie makosa tuliofanya tarehe 4 mwezi wa 4. Safari hii nimekuja na kitu kipya. Sijui mnanielewa? Alafu sitapenda mwage damu ya mtu yoyote wala kuharibu mazingira. Tunafika mahali, tunapiga tukio, alafu tunaamsha. Kwa sababu serikali ya awamu ya 5 haina mchezo. Sitaki kusikia mambo ya kukimbizana na maaskari. Ramani hii hapo. Sasa sikilizeni, mimi nimefanya research. Mzigo utakuwa namna hii. Lile eneo la tukio linakuwa kama hapa. Pembeni kidogo wanakaa wazazi wa bwana harusi. Wageni waalikwa watakuwa wamekaa hapa. Geti la kuingilia ili hapa. Mnanielewa?
Ndio bosi, tunakuelewa.
Mkiingia moja kwa moja mnakunja kushoto, mnazama nyuma kidogo. Mahali ambapo panatuhusu kabisa. Buffet yetu itakuwa imekaa upande huu hapa. Sehemu ambayo inatuhusu sana. Hatutakiwi kufanya mchezo. Tunaingia, tunapiga msosi, tunaamsha. Na katika research zangu sijaona kijiko wala uma pale. Msisahau.
Madam, rojo, kwenye rojo pale, ile sekta yangu ile.
Msisahau kuja na pilipili. Afu una akili.
Kutakuwa na ndizi.
Uje na ndizi.